Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea makao makuu Dodoma. Na hapa ni katika eneo la Mtumba. Hiki ni kijiji jirani kabisa na ofisi za serikali, ambapo ndipo ulipo mji wa serikali. Katika nyumba hii ndipo lilipotokea tukio la mauaji ya binti Farida ambaye yeye aliuawa akiwa ndani ya nyumba, na kwa bahati mbaya alikuwa amelala yeye na wadogo zake. Lakini tukio hili limemkuta yeye peke yake, wadogo zake wakiwa usingizini. Na baada ya kupigwa na kitu kizito aliburutwa hadi nje ambako ilikuwa ni nyuma ya nyumba. Mamake alivyorudi majira ya usiku alikuta tayari tukio hilo limetokea na kuita majirani. Tumezungumza na mama mzazi wa Farida pamoja na ndugu ambao wameelezea kwa undani kuhusiana na taarifa hii.
Nilitoka kilabuni, mimi biashara yangu huwaga nauza pombe. Nikauza zile pombe nikarudi. Muda narudi ilikuwa saa 5 hivi kasoro. Nikaja kuchukua tena biashara. Nilipokuja hapa nikagonga, huyu marehemu ndo akanifungulia. Nikachukua ile biashara nikaondoka. Baada ya kuja kurudi tena ndo nikakutana na nguo mlangoni. Kumulika damu, nikageuka kuangalia nikaona mchirizi wa damu. Nikafuatilia mchirizi wa damu mpaka huku nyuma ndo akawa wamemtupa. Nikamuokota, nikampakata, nikamwegemea, nikapiga makelele hapa kwa mdogo wangu, majirani, mama wakaja, tukapata usafiri wa bodaboda, nikampeleka zahanati ya Mtumba. Tulivyoenda zahanati ya Mtumba wakaturuhusu, wakasema nimpeleke Uhuru. Ikabidi tujiongeze, tukatafuta usafiri wa moja kwa moja mpaka General. Tulivyofika pale General wakatupokea. Mimi nikapitiliza pamoja na dereva aliyetupeleka, tukaenda kuchukua karatasi polisi. Baada ya kuja kurudi ndo nikakuta amesha tutoka
Alikuwa amelala na nani?
na wadogo zake. Mmoja ana miaka 13, wa pili ana miaka 8, wa tatu, wa nne ana miaka 4. Wale watoto mimi nilikuja kuwaona kesho yake asubuhi, lakini baada ya kumuuliza huyu mama akasema watoto walikuwa wamelala fofofo pamoja na huyo aliyekuwa wa miaka 13. Alikuwa amelala fofofo, akamwamsha ndo akaanza kushangaa anapiga makelele baada ya kuona damu za dada yake mle ndani. Alikuwa anatakiwa aingie kwenye mtihani ile kuanzia leo.
Na baada ya kukaa sasa na kutulia, mliweza kufuatilia kwamba labda kulikuwa na shida yoyote aliwahi kuifanya au alipata kabla ya yeye kukutana na tukio hilo?
Yaani kuna kipindi tu muda, sijui mwaka jana, sijui ilikuwa mwaka jana, kwa sababu mwaka huu mimi hajafanya biashara kwa sababu alivyoingia darasa la 7 nikamwachia tu muda wa kujisomea. Ilikuwa mwaka jana alitoka kwenye biashara akarudi. Alivyokuja kurudi nikaona ananifuata tena, mimi nilikuwaga naenda kumpokea, yeye anarudi na mimi naendelea na biashara. Nikaona watoto wanakuja wanakimbia, vipi? Kuna mtu kaingia ndani. Alivyoingia akaanza kunifua mdomoni. Baada ya kunifua nikapiga kelele, wadogo zake wakaamka. Walivyoamka akabidi achukue nini lile sweta alilokuwa amevaa, ameweka zile hela. Akachukua lile jaketi akaondoka nalo.
Ile eneo la Mtumba halikuwa hivi miaka 6 7 nyuma, haikuwa. Sisi kwa sababu tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Haya matukio tulikuwa tunasikia tu huko, ameuawa, amebakwa, amefanyaje. Haya matatizo, na hili tatizo sio la kwanza. Kuna watu wanawake wanavamiwa mashambani, polini kwenda kukata kuni, wanajaribiwa kubakwa kule, wengine wanajeruhiwa kwa sababu mwaka jana mwanafunzi tena darasa la 7 alijeruhiwa kipindi kama hichi cha kufanya mitihani ya darasa la 7. Uhalifu umeongezeka. Sasa serikali itakiwa ijue kwamba Tuna mji wa serikali pale, kuna kituo cha polisi kiko pale, lakini wananchi wengi wanakaa huku. Unajua tuna mitaa miwili, Mtumba na Majengo. Sasa kile kituo kipo kule mji wa serikali, ofisi ya mtendaji na ofisi za wenye viti ziko huku juu, population kubwa iko huku. Kituo cha polisi kwenda huku manake ni mpaka Ikulu Chamwino, lakini hapa katikati hakipo. Ni vema serikali ikaweka hapo kituo cha polisi kuwasaidia wananchi, kwa sababu population inavyokuwa kubwa, mwingiliano unavyokuwa mwingi, maana yake na uhalifu unaongezeka. Sasa hivi watu wanaibiwa mpaka mchana. Sasa kituo cha polisi kikiwepo, maana yake doria itakuwepo. Hata wale wahalifu na wenyewe watapata hofu ya. Sasa hapa wanaweza kufanya jambo, kwa mfano tukio la huyu binti maana yake lilifanyika kutoka ndani akaja kutupwa hapa, wakiamini kwamba msaada mpaka utoke mji wa serikali. Si sasa manake watakuta tayari wao wameshatekeleza jambo lao, wameshaondoka. Lakini endapo kituo kingekuwa hapa karibu, wao hata wahalifu pia wanakuwa na hofu ya Mungu. Ombi langu kwa serikali, watusaidie kituo cha polisi hapa. Ofisi ya mtendaji iko pale, kuna eneo la public liko pale, kijengwe kituo ili tuweze kunusuru hawa wananchi wetu. Wanapata tabu, inawezekana hawasemi, hawapati nafasi, lakini kwa sababu nyinyi mmekuja na nyinyi ndio njia rahisi ya kufikisha ujumbe kwa viongozi wa serikali, mtusaidie na waelewe tunahitaji usalama.